Ikiwa tumbo lako linabana chini ya kitovu au ubavuni kipindi cha baridi, au unapojaribu kula vitu vya baridi au vitu vyenye sukari nyingi, unakuta tumbo lako linabana na linapata maumivu, au ukiona una tabia kupata mingurumo mara kwa mara tumboni mwako na gesi zisizokwisha, na kama ni mwanaume ukahisi kwamba korodani zako zinapata maumivu, au unapopiga bao tu unakuta umo unalala na hauwezi kurejea tena, basi hii inaashiria kwamba wewe una ugonjwa wa ngiri ama henia, na kama haukuweza kuchukulia hatua, basi unaweza kuletea madhara makubwa. Na moja kati ya madhara kwanza ni kupelekea maumivu makali katika korodani zako, lakini pia kukupelekea wewe kuweza kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa. Yani ukipiga bao moja tu mchezo unakuwa umekwisha na hauwezi tena kurejea tendo la ndoa. Lakini pia inaweza kupelekea maumbile yako kuingia ndani na akazidi kuwa kama ya mtoto mdogo. Na kitu chingine ambacho ni kibaya, maumivu yanazidi kuwa makali kadri siku unavyozidi kwenda. Sasa kama ni mmoja kati ya mtu ambaye kwamba una changamoto hii ya henia ama una dalili hizi za henia, basi zingatia mambo yafuatayo yatakusaidia sana kuweza kuondokana na changamoto yako ama maudhi ya changamoto hii ya henia. Jambo la kwanza, hakikisha unaepuka baridi, aidha kwa kukaa sehemu yenye baridi, achana napo, au kutumia vitu vyenye baridi kali, kwa mfano vinywaji vya baridi punguza, kwa sababu kama utakuwa unatumia kwa wingi, basi yale maudhi ya henia yataweza kujitokeza, kwa mfano kupata maumivu ya tumbo au korodani kama ni mwanaume, lakini pia unaweza ukajikuta ile athari ya kupata maumivu yakawa ni makubwa sana. Lakini jambo la pili, punguza kutumia vitu vyenye sukari kwa wingi, kwa mfano matunda. Matunda usile kwa wingi, tumia tunda moja, tumia matunda mawili, imeisha. Usitumie kwa wingi. Ukitumia kwa wingi inaweza kusababisha wewe kupata maumivu na ile henia yako ikawa sugu, na mwisho wa siku ukajikuta unaingia katika hali ya kufanyiwa upasuaji. Lakini jambo jingine, hakikisha kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi nayo pia itasaidia kuongeza uimara wa viungo vyako. Na jambo la mwisho, ikiwa unahitaji msaada zaidi, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizopo katika bio, nikakupa mwongozo na tiba na program maalum ambazo zitakusaidia kuweza kuondokana na ugonjwa wako wa henia. Karibu sana.